Kabla ya kugonga saa 1 juu ya alama, karibu kwenye taarifa hizi mtazamaji. Asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na naibu mwenyekiti wa ODM Hassan Joho wamewataka wabunge kuweka siasa za mirengo kando ili kurekebisha vipengee tata katika mswada wa fedha wa mwaka 2024 angalau kumfaa Mkenya anayepitia wakati mgumu kiuchumi. Anavyotuarifu Chichi Josephine, Kalonzo amesema kuwa iwapo mswada huo ulivyo utakuwa sheria, Wakenya huenda wakaandamana kupinga viwango vya juu vya ulipaji wa ushuru.
Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amesema kufuatia utozaji wa juu wa ushuru unaopendekezwa na uongozi wa Rais William Ruto, maandamano huenda yakatokea nchini.
Kama kunatokea maandamano, safari hii itaanza Mount Kenya. Because wamefinyiliwa zaidi, ndio magari mingi zaidi, na hiyo magari ndio inatozwa ushuru.
Akizungumza katika kanisa la AIC mjini Mwingi, Kalonzo amedai kuwa viongozi wengi wa UDA wanajitakia makuu kwa kutumia fedha za umma ili kuendeleza maisha yao. Kalonzo akisema kama upinzani hawatalegeza kamba kutetea Wakenya.
Shida ambayo tuko nayo kwa Kenya hii ni Zakayo ambaye anatoza ushuru na badala ya kutumikia wananchi wanaweka mifuko yao, wanafanya maisha ya ajabu, wanajienjoy kila mahali. Wengine wananunua mahelikopta cash. Cash. Hey.
Wakati huo huo, naibu kiongozi wa chama cha ODM Ali Hassan Joho sasa anatoa wito kwa wabunge wa UDA kuweka tofauti za kisiasa kando na kuunga mkono wenzao wa Azimio kupinga mswada wa fedha unaopendekezwa.
You must listen to the voices of the people and go to parliament and debate on behalf and for the interest of the people. It is not a political party issue. We have a position as a party, ODM. Sisi, we are vehemently going to oppose Sisi. But we know it very well, if we do it on our own, tunaweza tusipate the required numbers.
Joho alizungumza katika msikiti wa Masjid Umm Kulthum jijini Mombasa baada ya maombi ya Eid el-Adha, ambapo aliwashutumu baadhi ya viongozi waliochaguliwa kwa kuchangia pakubwa katika kuhujumu uchumi wa nchi badala ya kuboresha biashara.
The real issues today that we must discuss as a country is that there's a finance bill that is being discussed that is likely to close very many businesses in Kenya.
Chichi Josephine, TV47.